Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. E bana, wanakwambia aliyekwenda kuzurura nchini Morocco tayari amejulikana. Hii ni kutokana na matokeo ambayo Yanga wameyapata siku ya jana mbele ya watani zao Simba kwa ushindi wa bao 1-0. Ushindi huo ukawafanya waweze kuwa mabingwa wa ngao ya jamii. Lakini pia kwa upande wa Ali Kamwe ameweza kufunguka mambo mengi juu ya mchezo huo, na huku akiwa ameonyesha Zaire Shaili akiwa anasema kwamba Simba ilibebwa na uwepo wa Chama, ya maana kwamba imepoteza utawala wake wa kumiliki mpira. Sasa baada ya mchezo huo kumalizika, Ali Kamwe, mchambuzi wa Azam TV, kupitia ukurasa wake wa Instagram, yale mambo ambayo wengi wamekuwa wakifuatilia, mambo 10 haya ndiyo ambayo kwa upande wake ameyaandika na yeye anayaamini zaidi. Lakini pia kwa upande wako, baada ya maneno haya ya Ali Kamwe, utatoa maoni yako. Je, yupo sahihi kwa hiki ambacho amekiandika? Hapa ni nukuu kwa kile ambacho amekiandika Ali Kamwe. Jambo la kwanza, Dar es Salaam is green and yellow. Yes, champions wamerudi na taji la kwanza la msimu. Kuna raha kubeba ngao, lakini kuna raha kubeba ngao mbele ya mtani wako. Mbili, ile pacha ya Aucho na Bangala ni ndoto iliyokuwa ikiishi kwenye njozi za mashabiki wa Yanga. Wagumu, wakatili, wenye akili kubwa kichwani. Plani ya Gomez ilifia hapa. Kivipi? Kocha wa Simba alikuja na system ya 4-2-3-1, but kosa kubwa ni kubakia kwenye style of play ile ile ya msimu uliopita. Simba imepoteza utawala wake wa kumiliki mpira kwenye zoni ya mpinzani. System ya 4-2-3-1 ilibebwa na ubongo wa Chama. Bwalya ni mzuri, lakini sio kila anayejua kupiga pasi anaweza kuwa mzuri kama namba 10. Inahitaji brain ya kuchezesha timu. Hatua nyingi za Bwalya zilikuwa karibu na Kanut na sio Mugalu. Hii ikawapa kazi nyepesi Aucho na Bangala kupanga mambo yao. Faisal Salum, what a performance! Kucheza mbele ya Bangala na Aucho, timu ikiwa na umiliki wa mpira ni kama kumkatia kiwanja cha pepo. Faisal Salum, utulivu mkubwa, pasi nyingi sahihi na uwezo mkubwa wa kuokota mpira ndio silaha nzito iliyomtesa sana Lwanga. Ubingwa safi, lakini Nabi anatakiwa kuwa na sherehe fupi sana katika uwanja wa mazoezi. Performance ya Yanga kipindi cha pili ilionyesha bado timu haiko kwenye level nzuri ya utimamu wa mwili. Bado pacha ya Mwamnyeto na Dickson ina makosa mengi ya kuboresha. 7, Kanut anajua mpira, pasi nzuri sahihi kutoka mguuni mwake, lakini huwezi kushinda kirahisi mechi ya mpira wa miguu kwa kutegemea individual quality pekee. System ya Simba kipindi cha pili 4-1-3-2 angalau imempa Gomez somo la kufanya kazi katika uwanja wa mazoezi. 8, Aucho the Transformer hana mambo mengi, pasi pasi ndio somo alilofaulu zaidi kwenye maisha yake ya soka. 9, Bangala yule mwanaume ni ishara ya ubora wa uwekezaji uliofanywa na Yanga katika dirisha la usajili msimu huu. Anakaba, anashambulia, what a player. 10, Mugalu alishinda vita dhidi ya mabeki wa kati, akashindwa kushinda vita ya kuweka mpira kambani. Nilipenda jinsi Shabalala na Juma walivyochagua kuheshimiana. Lakini pia NB, kitu ambacho ameandika bwana Ali Kamwe ni kwamba Simba imemuuza Chama wakanunua magari. Bwana, kwa upande wako pia lakini una maoni gani juu ya mchezo huu? Lakini pia kama ambavyo unaona hapo kwa upande wake yeye NB anasema kwamba waliuza Chama wakanunua mabasi. Lakini pia hongera kwa Yanga Kuwa mabingwa wa kombe hili kwa upande wa ngao ya jamii. Lakini pia kwa upande wako mchezo uliona wa aina gani? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Naitwa Sherito Jeiara. Hii hapa ni Swahili Media, ni kuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.